Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Harmonize amekuwa moja kati ya wasanii ambao wana historia ya kurudi kwenye pombe au kulewa wanapokuwa na stress nyingi sana za kimapenzi, na Harmonize ameweza kuthibitisha hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuposti kwenye Insta story yake na kuandika kuwa anachukia kulewa. Aliandika maneno mengi sana ambayo yalikuwa yanaonyesha wazi kuwa tayari Harmonize kwa sasa hivi ameanza kazi yake ya kulewa. Yani kwa sasa hivi ana stress. Wengi tunajua hivi karibuni Harmonize aliweza kuachwa na mwanadada Posh Queen, na maneno mengi sana ambayo yameongelewa mjini yameweza kumuumiza moyo na kusababisha yeye kuweza kurudi kwenye pombe. Yani Harmonize kwa sasa hivi ni mtu ambaye anakunywa kwanza pombe ili aweze kulala, na huo ndo ujumbe ambao Harmonize aliuposti kupitia ukurasa wa Instagram na kuandika kuwa nini kinaendelea, na amka naona Hennessy chupa nusu. Yani inamaanisha hiyo chupa nusu ni kwamba yeye ndiyo alikunywa huo usiku. Lakini aliposti na kuandika kuwa nachukia kulewa. Hiyo ni posti nyingine ambayo aliposti pia kwenye ukurasa huo huo wa Instagram. Lakini aliposti posti nyingine ambayo ilikuwa inaimba nyimbo ya Juma Nature na kuandika, na nyimbo hiyo ilikuwa inahusiana na staki demu, yani hataki tena kuhusishwa na masuala ya mapenzi, hataki tena kuhusishwa na masuala ya wanawake. Na hizo ndo jumbe ambazo Harmonize aliweza kuziposti kupitia ukurasa wa Instagram na kututhibitishia wazi kuwa kwa sasa hivi ana stress za mapenzi na ameona suluhisho kubwa ni yeye kuweza kuamua kunywa pombe. Na kwa sasa hivi Harmonize ameamua kubase kwenye mziki, lakini pia ameamua kuwa mwanamke wake awe pombe tu. Na hizo comment au hizo posti zimeweza kututhibitishia wazi kuwa Posh Queen alikuwa ni mwanadada ambaye anamchanganya sana msanii Harmonize, na ndiyo maana alipomwacha Harmonize amechanganyikiwa sana. Lakini sio mara moja kwa Harmonize kitendo hicho kutokea, kilishawahi tena kutokea hapo nyuma baada ya kuachwa na Kajala. Alihamia pia kwenye pombe na kubezi sana kwenye mambo ya kulewa na akaluzi na akapotea kabisa kimziki, yani mziki wake ukawa hauendi kabisa, na kwa sababu anapolewa anasahau mambo ya kikazi, anapolewa anasahau mambo ambayo anatakiwa kuyafanya kwenye tasnia yake ya muziki. Wewe kama shabiki una lipi la kumshauri Harmonize siku ya leo? Unafikiri anafanya sahihi kwa kile kitendo cha kuweza kutumia pombe kama kupunguza stresi zake za kichwani au anakosea? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.